Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa hii Jumapili, ikiwa ni Jumapili ya mwisho kwa mwezi wa 9. Naambia Mungu ni asante kwamba ametulinda na ataendelea kutulinda, ataendelea kutuongoza na ataendelea kutenda mambo makubwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Hivyo ni jukumu letu la kuendelea kuambia tu Mungu ni asante, na pia tutazidi kuomba baraka za mwezi mpya, mwezi wa 10, kwamba tunapoanza mwezi wa 10 pia Mungu mwenyewe na akatuongoze. Tunaweka maisha yetu mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Tunaweka nia zetu mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Tunaweka malengo yetu mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Atupiganie na atujalie neema zake. Tumsifu Yesu Kristo. Na siku kama ya leo Jumapili, wanawakumbusha kwamba mshiriki katika misa takatifu. Usikize mahubiri ya kusaidie katika kumtumikia Mungu, katika kumfuata Mungu, katika kuishi. Na pia upokee Ekaristi. Yesu wa Ekaristi aendelee kukutetea na kukuongoza katika maisha yako ya kila siku. Usikae tu nyumbani, Jumapili ndio umetoa nguo unataka kufua, ndio unaenda kutembelea marafiki, sijui ndio unaenda kufanya kwa wengine, hata shambani wanaenda Jumapili, mnatuharibia baraka ya shamba. Jumapili tenga muda, nenda kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Na wanasema hata wengine Jumapili ndio baada ya misa wanaenda kwenye jumuiya, kashiriki katika hizo jumuiya. Utaona jinsi Mungu atakavyo kubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ni 41, tutasoma 21 hadi 29. Mwenyezi Mungu mfalme wa Yakobo asema, enyi miungu ya mataifa, njooni mtoe hoja zenu. Leteni hoja zenu, mtuambie yatakayotukia. Tuambieni matukio ya kwanza yalikuwa yapi, nasi tutayatafakari moyoni. Au tutangazieni yajayo, tujue yatakayokuja. Tuambieni yatakayotokea baadaye, nasi tujue basi kama nyinyi ni miungu. Fanyeni kitu chochote chema au kibaya, ili tutishike na kuogopa. Hakika nyinyi si kitu kabisa. Hamwezi kufanya chochote kile. Anayechagua kuwaabudu nyinyi ni chukizo. Nimechochea mtu toka kaskazini, naye amekuja. Naam, nimemchagua mtu toka mashariki, naye atalitamka jina langu. Yeye atawakanyaga wafalme kama tope, kama vile mfinyanzi apondavyo udongo wake. Nani aliyebashiri haya tangu mwanzo, hata sisi tupate kuyatambua? Nani aliyetangulia kuyatangaza, ili sasa tuseme alisema ukweli. Hakuna hata mmoja wenu aliyeyataja, wala hakuna aliyesikia maneno yenu. Mimi ni yule wa kwanza niliyetangaza kwa Sioni, nikapeleka Yerusalemu mjumbe wa habari njema. Nimeangalia kwa makini sana, lakini simwoni yeyote yule. Hamna yeyote kati ya hao miungu awezaye kushauri, nikiuliza hakuna awezaye kunijibu. La, miungu hiyo yote ni udanganyifu, haiwezi kufanya chochote. Sanamu zao za kusubu ni upuuzi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Mada yetu ya leo, Jumapili ya leo, ni Mwenyezi Mungu mfalme wa Yakobo asema, enyi miungu ya mataifa, njooni mtoe hoja zenu. Enyi miungu ya mataifa, njooni mtoe hoja zenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Kwamba miungu wakaje wakatoe, miungu ya mataifa ikaje wakatoe hoja zao, kwa sababu tumefika kwenye koti ya mbinguni, tuko kwenye heavenly court. Koti ya mbinguni, hapo ndio tuko. Na tunapokuwa kwenye koti ya mbinguni, hakuna jambo litakalofichika. Kila kitu kitawekwa wazi. Kila kitu kitawekwa wazi. Hakuna jambo litakalofichika. Kwa sababu kwenye hii koti ya mbinguni inaongozwa na Mungu mwenye haki. Na wale ambao wamelishika neno lake Mwenyezi Mungu, wamefuata desturi na mafundisho ya huyu Mungu, watahukumu ulimwengu. Watahukumu ulimwengu.
Mungu amekalia kiti cha hukumu, kiti cha haki, pale ambapo anatenganisha kondoo na mbuzi. Tumsifu Yesu Kristo. Wa miungu, enyi miungu ya mataifa, njooni mtoe hoja zenu. Enyi wale ambao mlikuwa mnapotosha watu, njooni mkatoe hoja zenu. Njooni mkatuambie mkatupe sababu za kupotosha taifa la Mwenyezi Mungu. Na nimesema kwenye koti ya mbinguni hakuna hongo, hakuna uongo, kila kitu kinawekwa wazi. Kila kitu kinawekwa wazi. Kwa hivyo wewe ambaye unashikilia mambo ya Mungu, hauna sababu ya kuogopa. Wewe ambaye unashikilia mambo ya Mungu, hauna sababu ya kuogopa kuingia kwenye koti ya mbinguni, kwa sababu Mungu mwenye haki ambaye umekuwa ukimtumikia, ambaye amekuwa akiona mateso yako, anaenda kukuokoa. Anaenda kukutetea. Maana yeye ni Mungu mwenye haki. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yeye ni Mungu mwenye haki. Kuna mara nyingi watu wanatunyanyasa, wanatunyima haki, wanatudhulumu Kwa sababu hatuna lawyer, hatuna mtetezi, pengine hauna kitu kwenye mfuko. Watu wanakunyanyasa kwa njia moja nyingine. Wajue kwamba kuna Mungu anayeona yote na siku moja wataulizwa. Kuna Mungu anayeona yote na siku moja watafanya nini? Wataulizwa, ulifanya hivi kwa nini? Koti ya mbinguni hauwezi kupita kando, ufanye nini ufanye nini. Hapana, kila kitu kiko wazi. Kwa hivyo yote ambayo unafanya, yote ambayo unatendea watu, uwe tayari kusimama mbele ya Mungu kujibu. Unanyanyasa watu, unatukana watu, unadhulumu watu, unafanya maisha ya watu wengine kuwa magumu, unafanya watu kila siku wakilala wanalala wakilia, unasumbua watu hata wasiende kanisani kuabudu Mungu. Wale ambao wanajaribu kumfuata Mwenyezi Mungu kikamilifu na kwa ukaribu, unawapiga vita, mnawapiga vita, mradi tu wasije wakasonga karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sio vizuri. Kaa ukijua koti ya mbinguni ipo. Kwa hivyo inamaanisha usifikirie mambo yanaishia hapa. Unaweza find your way upite through. Unaweza ukapenya na mambo yako mabaya, hata uwe declared innocent, lakini jua koti ya mbinguni haijamalizana na wewe. Kwa hivyo usijipige kifua, useme umeshinda kesi au ulishinda ule, ulifanya nini. Usijipige kifua kwa sababu unajua ulifanya nini. Pengine mnachukia tu huyo mtu, Pengine mnachukia huyo mtu, mmeamua kuja pamoja na kuleta hoja zenyu za uongo. Kuleta hoja zenyu za nini? Za uongo. Na kwa sababu yule mtu mwingine hakuwa na mtu wa kumtetea, mlikuwa mmeamua kumfungia, kumtoa. Kweli mnashinda, lakini mjue mbele zake Mwenyezi Mungu mko na kesi. Mbele zake Mwenyezi Mungu muko na kesi. Maana watu wanajipiga kifua sana na nguvu za miungu. Watu wanajipiga kifua sana na nguvu za nini? Za miungu. Jinsi watadhulumu watu, jinsi watatesa watu, jinsi wamefanya maisha ya watu kuwa magumu, wanajipiga kifua. Waendelee kujipiga kifua, ila Mungu koti ya mbinguni haiwapei muda mrefu wa kujipiga kifua. Watu wa miungu ni watu ambao hawataki Mungu katika maisha yao. Hata wakikaa karibu Kaa karibu na watu wa sala, watu ambao wameshikilia maisha ya Mungu, wanawasumbua. Wanawasumbua. Kwa sababu gospel values, naposhika mafundisho vizuri ya kanisa, hawataki hivyo. Hawataki tukae kwa sala, hawataki tukae tukimtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini koti ya mbinguni haiwapei muda wa kuendelea kutusumbua. Koti ya mbinguni haiwapei muda wa kuendelea kutusumbua. Tumsifu Yesu Kristo. Stori zao zinaisha immediately, jinsi tutakavyoona kwenye Biblia. Huwezi kuja kushindania kwa koti ya mbinguni na wewe unajua kwamba njia zako sio mzuri. Huwezi. Kumbuka Mungu wetu ni Mungu mwenye haki, ni Mungu wa ukweli, Mungu mwaminifu. Na wewe unajua tu wewe sio mtu wa ukweli, sio nini, unakuja ku argue hapo kwenye koti ya mbinguni. Kwa sababu ya kuwa na ukaribu na Mwenyezi Mungu, vile ulimchagua Kristo na unamfuata kikamilifu, hata wewe, mimi na wewe, Mungu anatupa hiyo koti ya mbinguni mikononi mwetu. Ndiyo maana mimi na wewe hata tusipoongea, watu wakitudhulumu kwa njia moja nyingine, koti ya mbinguni inainuka na kututetea. Koti ya mbinguni inainuka na kututetea. Koti ya mbinguni huinuka na kututetea. Tumsifu Yesu Kristo. Huinuka na kufanya nini? Na kututetea. Kwa hivyo achaneni na sisi, tumebeba koti ya mbinguni mikononi mwetu. Unapodhulumu huyo Mkristo, unapotesa huyo padri, unapotesa huyo mtu ambaye anafanya huduma ya Mungu, unamfanyia, anasema sawa, ni sawa, hakuna cha sawa, amekuachia koti ya mbinguni. Hatulete hoja zako namna gani, utashindwa.
na utashindwa vibaya sana. Utashindwa na utashindwa vibaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tukisoma tusome kwenye Wafalme wa Kwanza, tutaona kuanzia sura ya 18, tutaona jinsi Eliya baada ya kuwa mafichoni alijitokeza. Alipojitokeza alikutana na nani? Alikutana na Obadia. Ahabu alikuwa anamtafuta Eliya. Sasa Eliya akasema hajifichi tena, anajitokeza. Ona sasa koti ya mbinguni sasa. Hawa wawili wanapokutana, Ahabu anasema, Ahabu alipomwona Eliya alisema, kumbe kweli ni wewe mtaabishaji wa Israeli. Eliya akamjibu, mtaabishaji wa Israeli ni si mimi, bali ni wewe na jamaa ya baba yako. Nyinyi mmekiuka amri za Mwenyezi Mungu na kuabudu Mabaali, miungu. Sasa hizo miungu zao ndio wanasimama nazo. Hizo miungu zao ndio wanasimama nazo, ndio tegemeo lao. Ndio tegemeo lao. Sasa tunaenda kwenye koti. Ahabu na miungu zake. Eliya amesimama na Mungu wa ukweli. Ndio maana Eliya alimwambia sasa, uwakusanya watu wote wa Israeli mbele yangu huko mlimani Karmeli. Hali kadhalika wakusanya wale manabii 450 wa Baali na manabii 400 wa Ashera, mungu wa kike, ambao huhifadhiwa na Malkia Yezebeli. Basi Ahabu akawaita watu wote wa Israeli, akawakusanya na manabii wote kule mlimani Karmeli. Kisha Eliya akawakaribia watu hao, akawaambia, mtasitasita na kuyumbayumba mioyoni mpaka lini? Ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye Mungu, mfuateni, lakini ikiwa Baali ni Mungu, basi mfuateni naye. Lakini watu hawakumjibu neno lolote. Hii sasa ni koti ya mbinguni. Hapo Eliya akawaambia, mimi tu ndiye peke yangu nabii wa Mwenyezi Mungu niliyebaki, lakini manabii wa Baali wapo 450. Akawaambia, story inaendelea kwamba waleta fahali wakajichakulia wao, wamkatakata kwa vipande, Waite moto, moto ushuke. Yaani maamuzi. Nataka kuona Mungu wa vitendo. Mungu atakayeachilia moto ndio huyo wa kuabudu. Ndio huyo wa kufanya nini? Wa kuabudu. Walifanya hivyo, kutengeneza hiyo fahali kwa altari yao, lakini wakaanza kuitisha moto ushuke bila kutumia kiberiti. Hakuna kitu kifanya kilishuka, hakuna moto uliowaka. Koti taka kuamua ni nani, kwa sababu kwenye koti kuna maamuzi, na walishasema atakaye itisha Mungu wake na moto ushuke ndio kuabudu. Hiyo ndio kufanya nini? Kuabudu. Hao manabii wa Baali waliitisha, waliitisha, hamna kitu. Baadaye Eliya akapanga altari yake, madhabahu yake, akaweka hiyo sadaka, akawaambia wamwage maji, warudie, wakafanya hivyo, na akaitisha moto, akasema, akaitisha mbinguni with confidence, kwa sababu anajua ako kwenye koti ya mbinguni, na hii koti ya mbinguni ambayo inaongozwa na Mungu mwenye haki mwenyewe, na tunataka ajulikane, haezi to disappoint. Lazima tu ataachilia nini? Moto. Lazima tu ataachilia moto. Lazima atafanya nini? Ataachilia moto. Ili ni kama sasa huo moto unapokuja ni koti ya mbinguni imetoa maamuzi. Eliya alisema hivi, unijibu e Mwenyezi Mungu, unijibu ili watu hawa wajue kuwa wewe Mwenyezi Mungu ndiwe Mungu na kwamba umeigeuza mioyo yao wakurudie. Mara Mwenyezi Mungu akashusha moto ukaiteketeza dhabihu hiyo ya kuteketezwa, kuni, mawe na vumbi, na kuyakausha maji yote mtaroni. Watu walipoona hivyo walianguka kifudifudi na kusema, Mwenyezi Mungu ni Mungu, Mwenyezi Mungu ni Mungu. Ndipo Eliya akawaambia, Wakamateni manabii wote wa Baali, msimwache hata mmoja wao atoroke. Basi watu wakawakamata wote, naye Eliya akawapeleka mtoni Kishoni, akawaulia huko. Koti ya mbinguni. Koti ya mbinguni imepambana nao, wamewaulia huko mtoni. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, natumia tu mfano kidogo. Danieli sura ya 6. Unakutana na mfalme Dario na yote ambayo anafanya, na Danieli wenzake wanamchukia, wanampangia njama. Ni sawa, wamepanga njama, na kwa sababu waliona Danieli anainuka na ataenda kuchukua nafasi kubwa, ofisi kubwa kubwa. Wakaona wampige vita. Hawajui Mungu ataamua tu hii kesi. Usicheze na Mwenyezi Mungu. Wewe unapokaa chini kupangia mwenzako mabaya, usifikirie Mungu analala. Mungu ataangalia. Koti ya mbinguni itashuka na kuamua. Walifanya hivyo, wakafanya mfalme akapitisha sheria, ndio wale wale wako pale. Nini kilichofuatia ni kwamba walimpata Danieli akimwomba Mungu, wakamkamata, wakampeleka kwa mfalme kulingana na sheria ambayo walikuwa wameunda. Danieli akarushwa kwenye shimo la simba, lakini Mungu akatuma malaika wakamlinda. Hawakumuuma, hawakumuua, hawakumkula. Kesho yake alitoka. Alipotoka, wale waliomchongea walirushwa ndani, familia zao, kila kitu. Na neno la Mungu linasema vizuri, kabla hawajafika chini, simba walikuwa wamevunja vunja mifupa yao na hakuna kitu. Koti ya mbinguni imeinuka. Usicheze na watu watakatifu. Usicheze na watu ambao wanamtegemea Mungu. Hata ukiwadhulumu hautachukua muda, itakugeuka. Hautachukua muda, itafanya nini? Itakugeuka. Walifikiria wameshinda, sasa hizi wanalia. Ndio hao wamevunjavunjwa pamoja na familia zao zote.
Pamoja na familia zao zote. Koti ya mbinguni imesimama. Lazima isimame kwa ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea tu kwenye kitabu cha Danieli. Unaona story ya Susana, hiyo sura hiyo kisa cha Susana 13. Walimsingizia, walimwekelea. Koti ya ulimwengu ikaamua kwamba Susana auawe. Kwa sababu wale ambao walikuwa wana rule hiyo kesi ni wale tu ambao walikuwa wanamtaka Susana. Kwa hivyo lazima tu wangemfanyia mabaya. Lakini baadaye Roho wa Mungu alimuingia kijana Danieli. Sasa koti ya mbinguni imeshuka. Waliporudishwa kule na kutenganishwa, ukweli ukajulikana kwamba Susana hakufanya yale yote ambayo alikuwa amefanya nini, amesingiziwa. Hakufanya, walikuwa wamemdanganyia. Walikuwa wamemdanganyia. Tumsifu Yesu Kristo. Walikuwa wamemdanganyia. Na kulingana na sheria, ukidanganyia mtu, sasa Mungu amesema na ukweli. Kwa sababu Mungu sio kudanganyia mtu. Ukidanganyia mtu, ile hukumu ambayo imetolewa juu yake inakuwa yako. Ikabidi hao wanaume wafanye nini? Wauawe. Na Susana akaenda zake akiwa huru, hana lawama yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5, Anania na Safira wameuza shamba. Wameuza nini? Wameuza shamba. Anania na Safira wameuza shamba. Mtu mmoja aitwaye Anania na mkewe Safira waliuza shamba lao vile vile. Lakini mkewe akiwa anajua, Anania akajiwekea sehemu ya fedha alizopata na ile sehemu nyingine akawakabidhi mitume. Uongo. Sasa anapofanya hivyo kwenye koti ya mbinguni, hauwezi ukasurvive. Nini ilifanyika? Alikufa. Malaika wa kifo alipita naye. Tena mke wake bila kujua, malaika wa kifo akafanya akapita naye. Koti ya mbinguni. Sio mahali pa kupeleka uongo zako. Kama unajua kuna mauongo zako, tafuta mahali pengine pa nini pa kupeleka, lakini sio kwenye koti ya wapi? Ya mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Sio kwenye koti ya mbinguni.
Sasa we mwanadamu unafikiria utapambana na Mungu? Wewe ni mwanadamu wa kawaida. Hata ulete hoja zako, uongo unajitenganisha tu na ukweli. Uongo hujitenganisha na nini? Na ukweli. Havikai pamoja hata kidogo. Havikai nini pamoja hata kidogo. Koti ya mbinguni ni koti ya mema na watu ambao wanatenda mema. Angalia Injili ya Mathayo sura 24. Kiendelea kuangalia Injili ya Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa 31, jinsi Mungu atakavyotenganisha watu. Kwa sababu nilikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa mgonjwa ukanitembelea, nilikuwa mfungwani kifungoni ukanitembelea. Koti ya mbinguni inaangalia matendo yako. Je, unatendea watu aje? Au matendo gani unafanyia nini watu? Matendo yako ni aina gani? Inafaa uwe na matendo ambayo ni mazuri ili ya koti ya mbinguni itakaposimamishwa hivi ikupate uko innocent, uko vizuri. Kwa sababu hiyo haina second chance. Hiyo haina ya kusema oh, wache tuone, tuangalie jambo baadaye. Hapana, inamalizana na wewe hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Usicheze na koti ya wapi? Ya mbinguni. Inamalizana na wewe, utapata kichapo. Koti ya mbinguni. Ukisoma Matendo ya Mitume sura 12 kuanzia mstari wa 21 inasema hivi: siku moja iliyochaguliwa, Herode akiwa amevaa mavazi rasmi na kuketi katika kiti cha kifalme, aliwahutubia watu. Wale watu walimpigia kelele za shangwe wakisema, hii ni sauti ya Mungu, si ya mtu. Papo hapo malaika wa Bwana akamwangusha Herode chini, kwa sababu hakumpa Mungu hizo sifa. Akaliwa na wadudu akafa. Limalizana na yeye. Koti ya mbinguni immediately, limalizana na yeye. Wale vijana ambao walimtukana Elisha, dubu walitoka 40 huko, waliwamaliza wote immediately.
Kwa hivyo usicheze. Kwa hivyo usijidai. Kuwa mpole. Koti ya mbinguni haichezewi. Angalia kwa Biblia, kuna watu waliweka ukora ukora, mwisho wao ulikuwa mbaya. Waliweka tamaa, walifanya nini? Mambo tu ya kiukora ukora, mwisho wao ulikuwa mbaya sana. Mwisho wao ulikuwa mbaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wafalme na miungu zao, mkileta hoja, leteni hoja zenyu, leteni point zenyu. Hamuna, hazina mashiko, hazina weight. Leteni hoja zenu, mtuambie yatakayotukia. Tuambieni matukio ya kwanza yalikuwa yapi, nasi tutayatafakari moyoni, au tutangazieni yajayo, tujue yatakayokuja. Mtajuaje yajayo? Nyinyi sio Mungu. Nyinyi si nani? Sio Mungu. Hamna. Nimechochea. Fanyeni kitu chochote chema au kibaya. Imagine mmepewa option, fanyeni chochote chema au kibaya tuone. Hamuna kilicho chenyu. Hamuna kilicho chenyu. Nani aliyetangulia? Ni sisi, ni Mungu. Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho alikuweko. Sasa hizi wewe unataka kujidai, kung'ang'ana, kupingana, kufanya nini na Mungu? Nini nakusumbua? Neno la Mungu linasema, nimeangalia kwa makini sana, lakini simuoni yeyote yule, hamuna yeyote kati ya hao miungu awezaye kushauri. Nikiuliza hakuna awezaye kunijibu. La, miungu hiyo yote ni udanganyifu, haiwezi kufanya chochote. Sanamu zao za kusubu ni upuzi.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni upuuzi. Sasa ishi ukijua kwamba kuna koti ya mbinguni. Ninaposema ishi ukijua kuna koti ya mbinguni, namaanisha ishi na watu vizuri. Heshimu wanadamu. Heshimu wanadamu. Ishi na watu vizuri. Heshimu wanadamu. Shika gospel values. Na pia unaposhika gospel values na kuishi, jua kwamba kuna siku itabidi utoe accountability. Kuna watu wengi huwa tunasikia wakiongea mbaya kuhusu Mwenyezi Mungu. Siku itafika utatoa accountability. Wanaongea mbaya, wanajipiga kifua jinsi walinyanyasa watu, jinsi waliongana, jinsi walifanya maisha ya watu wengine ikawa magumu. Kaa ukijua kuna Mungu. Fanya yote ukijua kuna nani? Kuna Mungu. Kuna Mungu. Kuna Mungu. Na Mungu lazima atatetea walio wake. Wewe tengeneza uhusiano wako na Mwenyezi Mungu ili koti ya mbinguni iwe upande wako. Nimewambia koti ya mbinguni ni Mungu mwenyewe awe upande wako akutetee. Awe upande wako akuongoze. Awe upande wako akupiganie katika maisha. Awe upande wako akufungulie njia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo shika maisha sana, heshimu watu, ishi na watu vizuri. Koti ya mbinguni ipo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa kila mmoja wetu na kwa wote ambao wamesikiliza somo. Kuna koti ya mbinguni ambayo inaongozwa na Mungu mwenyewe, Mungu mwenye haki ambaye hutetea watoto wake. Ambaye hutetea watu wake. Ambaye hutetea wote wanaomtumainia. Hakuna siku koti ya mbinguni imenyanyasa mtu, inasimama kwenye haki.
Hata kama umenyimwa haki, jua kuna siku haki yako itafika. Kuna siku haki yako itafika. Kuna siku haki yako itafanya nini? Itafika. Mungu, tetea watoto wako. Naomba ukaachilie koti ya mbinguni ikashuke. Watu wametukalia, wametunyanyasa, wametunyima haki. Naomba koti ya mbinguni ikashuke tuweze kupokea haki yetu. Mungu kaachilie koti ya mbinguni ikashuke tuweze tukapokea haki zetu. Mungu, tupiganie katika maisha, tutetee. Jeshi la mbinguni, koti ya mbinguni itetee walio wako Mwenyezi Mungu, maana ulimwengu unatugeuka jinsi ulivyogeuka mwanao wa pekee Yesu Kristo. Mungu, endelea kukutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Endelea kutupea nguvu ya kuendelea kutumikia na kusali na kukusadiki wewe, maana wewe ndio kila kitu. Mungu atulinde na tukinge na mabaya yote ya shetani. Naomba ya baraka ya Mungu ikae juu ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria ni mwombezi wetu, endelea tu kutuombea, tuombee na utuombee kabisa. Njia zifunguke, baraka ziingie, koti ya mbinguni ikatutetee. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kutulinda. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Fr.AGAPETUS, mubarikiwe sana na watakieni Jumapili njema.